Nimesimama hapa kuzungumza maneno machache tu. Kwanza kabisa nataka kutoa shukrani zangu binafsi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile alichonifanyia kwa jimbo langu la Buchosa. Ni kweli amenibadilishia mkurugenzi, nashukuru sana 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 kwa jambo hilo. Lakini na jambo moja tu nataka niseme ambalo lazima lizingatiwe na ni ombi langu special kwa mama na kwa serikali kwa ujumla, ya kwamba kumwondoa mkurugenzi peke yake Buchosa haitoshi. Wakuu wa idara ni tatizo. Wakuu wa idara kwenye halmashauri nyingi ikiwemo Buchosa ni tatizo kubwa sana. Unaweza ukabadilisha mkurugenzi, ni kama wakuu wa idara bado ni wale wale, hamna atakachokifanya. Namuomba sana sana mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu yangu Engineer Gabriel, namuomba sana rasi wa Mwanza ndugu yangu Ngusa, naomba sana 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 kwa Buchosa, kama anataka kutusaidia watubadilishie wakuu wa idara, kwa sababu wakuu wa idara wamekuwa na udhaifu mkubwa sana kwenye ukusanyaji wa mapato, na wengi wamekaa pale kwa muda mrefu sana bila kubadilishwa, na wengi wanakuwa wanawahujumu wakurugenzi. Kwa hiyo wakuu wengi wa idara wanakuwa na wana uhusiano binafsi pengine na wanasiasa, na wanakuwa na maamuzi ya kwamba tunataka tumkwamishe mkurugenzi ili tumkwamishe mbunge. Kwa hiyo ukitaka kusaidia halmashauri yoyote, usimuondoe tu mkurugenzi peke yake, angalia na wakuu wa idara. Wakuu wa idara wakibadilishwa, waliokaa muda mrefu sana, walioanza kuhusiana na mambo ya kisiasa waweze kuondolewa, waje wengine. Kwa Buchosa namshukuru sana rais wangu kwa mabadiliko aliyofanya. Sasa naombi moja tu, wakuu wa idara, kama wakuu wa idara hawabadilishwi, kila mkurugenzi atakayekuja Buchosa ataonekana mbaya. Tunamshukuru sana rais wetu, ameleta fedha nyingi sana za Uviko, lakini nitakwambia jambo moja. Afisa ugavi wa halmashauri yetu ya Buchosa kachukua milioni 75 kamlipa rafiki yake. Rafiki yake katoroka na milioni 75 za Uviko. Mpaka ninavyoongea na hivi sasa hawataki kuzungumzia ile swala, hawataki kuweka wazi, lakini ninavyozungumza sasa hivi afisa ugavi wa halmashauri ya Buchosa yuko ndani, milioni 75 kamlipa rafiki yake mpendwa, kaondoka nazo. Sasa mimi ombi yangu ni hivyo tu, kama hatuwezi kushughulika na wakuu wa idara, tutakuwa na changamoto kubwa sana kwenye fedha zinazokuja kwenye halmashauri zetu, kwa sababu wakuu wengi wa idara sio waaminifu. Cha kwanza kabisa kwenye kila halmashauri yoyote ile ni baraza la madiwani. Mimi naporudi kwenye halmashauri yangu, mimi nakuwa diwani. Mwenyekiti wa halmashauri ndio anakuwa kiongozi wangu kwenye baraza la madiwani. Mimi ombi langu la kwanza kabisa ambalo tulikuwa tufanye ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza institution strength, yani kutengeneza uimara wa taasisi zetu. Taasisi zikiwa imara, taasisi zikiwa na uadilifu, changamoto zote unazoziona za wizi, ubadhirifu hazitaonekana. Kwa cha kwanza kabisa hapa ni kuhakikisha kwamba taasisi zetu zinakuwa imara, kwa na watu waadilifu, watu wenye hofu ya Mungu, watu ambao kweli wanakerwa sana na matatizo ya wananchi. Kama hatuwezi kuwa na taasisi imara, hakika maendeleo yatakuwa ni magumu sana kupatikana. Kwa wale ambao wanahudhuria Party Caucus watakuwa mashahidi kabisa namba moja ninachokiongea. Tuliitwa Chamwino na Mheshimiwa Rais Chamwino, na nilisimama pale pale kwenye Party Caucus nikasema, ili nchi yoyote ya Kiafrika ipige hatua kwa kasi, mambo makubwa mawili ya kufanya. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na taasisi imara ili kuweza kuondoa widespread institutional failure. Nchi zetu nyingi zinakabiliwa sana na udhaifu wa institutions. Kwa hiyo ushauri huu nishautoa mbele ya rais na mwenyekiti wa chama changu ya kwamba ili tuweze kufanya vizuri kwenye halmashauri zetu, tuimarishe taasisi zetu. Maana yake ni nini? Kama taasisi sio imara, na kuhakikisha kabisa kwamba itakuwa ni vigumu sana kuweza kupiga hatua kwa kasi.